Klabu ya Bandari FC imemtambulisha rasmi Mohamed Borji, raia wa Morocco, kuwa kocha mkuu mpya wa timu hiyo ya Pwani, akisaidiwa na Tarik Bendamo ambaye pia anatoka nchini humo. Akizungumza wakati wa hafla ya utambulisho, afisa mtendaji mkuu wa Bandari FC Tony Kibwana alisema ujio wa Borji ni hatua kubwa katika safari ya maendeleo ya klabu hiyo, akisisitiza kuwa lengo kuu ni kutoa taji la ligi kuu ya FKF msimu huu mpya.
Coach today is who has joined us is Mohamed Borji. Mohamed Borji is from Morocco and he's worked with various football teams in Morocco. Together with his assistant Tarek Bendamo, they'll be joining the Bandari technical team to reinforce the existing technical team. And the reason we've done this is to strengthen. Bandari is a big team. We've got a lot of ambition, and the main is to win the league and also win silverware. And we believe the profile of the coach, Mohamed Borji, he has what it takes to win. He's a winner, and we believe he will be a great addition to help our ambition of winning the silverware within Bandari Football Club.
Borji ambaye aliwahi kuichezea Raja Casablanca ana historia ndefu katika soka la Afrika, akiwa ameshinda mataji 10 ya ligi kuu ya Morocco na kombe la mabingwa Afrika mara 4 kama mchezaji. Pia ana uzoefu mkubwa katika ukufunzi baada ya kufundisha klabu kadhaa kwenye ligi kuu ya Morocco, jambo linaloongeza matumaini kwa mashabiki wa Bandari FC.
Here watch is good, is good player, is good talent. Maybe on structure and building a strong team for supporter, for office, for everything.
Uongozi wa Bandari pamoja na mashabiki wao sasa wanaamini kuwa ujio wa kocha huyo mpya unafungua ukurasa mpya wa mafanikio, enzi ya ushindi na ubingwa waliokuwa wakiusubiri kwa muda mrefu.
Kwanza kabisa ana CV kubwa, amecheza na timu ya Raja Casablanca, wote mnaijua, akachukua Champions League akiwa na timu, akiwa mchezaji mara 4, akachukua ligi ya kwao mara 10. Baada ya pale amekuwa coach, akacoach timu moja inaitwa Olympic ambayo mtaiangalia hapo kwenye Premier League ya Morocco. Na sasa hivi kutokana na mipango ya Bandari na uongozi wao na chairman na CEO waliniambia kwamba tunahitaji mwalimu ambaye anaweza kutupa tunachotaka sasa hivi ni trophy ama ushindi.
The reason why we have decided to reinforce our technical bench is that we believe that Bandari is a team that should be contending for the league title. We have waited many years for it. We have almost been there, but not there yet. And hopefully for all those who doubt the ability of the selection of the technical bench that we have made, wait until the end of the season, and hopefully we shall be proven right.
Nikiripotia Al Hajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.